Ya Kati. Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amewashauri walimu kuunda umoja wa walimu wastaafu kwa lengo la kukwamua changamoto zinazowakabili baada ya kustaafu. Mgeni Ali ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa skuli ya Chwaka ndugu.
Ushauri huo ameutoa katika hafla ya kuwaaga walimu waliomaliza muda wao wa utumishi katika skuli ya Urua. Amefahamisha kuwa ni vyema walimu wakajikusanya pamoja pale wanapostaafu na kuunda miradi mbalimbali ambayo itawaletea maendeleo.
Mwenyekiti akashirikiana na walimu, basi tukaunda kamati maalumu ya kuhakikisha tunaisimamisha skuli ya sekondari ya Horofa. Sasa wakitaka tunaazia, tunafuatilia, tunakwenda wapi, ile kamati sisi itakuwa ndo njia ya kuweza kuwapelekea wale ambao wanapaswa kulitekeleza hili jukumu.
Wakizungumza walimu hao walioagwa, ndugu Abdallah Mohamed na mwalimu Musa Omar wamewanasihi walimu wenzao kutumia hekima na busara wakati wanapofundisha ili kuongeza ufahamu kwa wanafunzi.
Zote busara na hikma ndizo zinazoleta utulivu katika nchi, katika jamii, katika taasisi. Kama hakuna busara, siku zote tutapigana makofi, siku zote tutapigana makofi. Jamani, busara na hikma ni kitu mali sana, si kila mtu anakuwa nacho hichi, ujaliwe tu.
Nakusini sana tuwe na tabia ya upole, tuwe na tabia ya kustahamili, hata kama mengine tunajua na mengine tunayo ya kusema, lakini tukanyamaza inakuwa bora zaidi.
Akisoma risala kwa niaba ya walimu wenzake, mwalimu Khatibu Uwais Khatib amesema licha ya mafanikio wanayopata, lakini wanakabiliwa na ukosefu wa nyenzo za ufundishaji kwa wanafunzi kwa vitendo, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada za walimu na wanafunzi.
Unavyoona jengo hili linatumiwa na skuli zote mbili, ambapo kwa miaka ijayo kutakuwa hakuna nafasi ya kutosha kutokana na ongezeko la wanafunzi.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.